Summer in Kidimbwi, tuko na ndugu yetu kabisa wa nguvu anamuita BADEST.
Yeah.
Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kaa shwari.
Upoaji mwingi? Bwana, leo umekuja kumsupport ndugu yetu wa faida kabisa Louis kwenye Summer In.
Yeah, sure.
Imekuwa ni siku special sana, lakini tumeona love imekuwa kubwa sana. Tuizungumzie Summer In Kidimbwi.
Yeah. Bana, cha msingi ni kwamba leo ni siku special kwa ajili ya mwanetu Louis, na tumekuja kumsupport kama unavyoona watu wamekuja kibao. Kwa cha msingi ni kwamba waingie ndani afu waone kitu gani ambacho leo kitafanyika au matukio ambayo Louis kaandalia.
Yeah, kumekuwa na love kubwa sana sasa hivi BADEST, hususan wasanii mmeamua kuamka sana kwenye kusapotiana event mbalimbali.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa hivi tunaona event mnakuwa watu wengi, wasanii mnakuwa wengi kwenye kusupport hili. Nini mmeona? Kwa sababu wa Nigeria tuliliona ile ilianza toka muda, mlitupiwa sana maneno kwamba mnatengana sana.
Yeah.
Sasa hivi tumeona chemistry imekuwa nzuri sana, mmesapotiana kwenye vitu vingi.
Yeah, sure.
Hebu tuiweke sawa hii.
Ndio. Bwana, cha msingi ni tumejijua, mtu anajijua kwamba mimi pia kesho naweza nikawa na kazi, huyu kesho anaweza kawa na kazi, kwa nisipomsupport kesho naye hawezi kunisupport. Kwa hiyo ukijua hicho kitu utaenda kusupport wenzio. Yeah.
Umekuwa artist mwenye chemistry kubwa na pia mwenye kazi nzuri sana BADEST. Toka still tunaanza kukufahamu mpaka leo hii, ni msanii ambaye umeandika nyimbo nyingi, ni msanii mwenye hit nyingi, pia ni producer.
Yeah. Yeah.
Huu muda ambao sasa hivi kidogo umekuwa kama BADEST umewachia watu kidogo nafasi yao nyingine, lakini still bado magoma analia.
Yeah. Yeah.
Nini kinaendelea nyuma ya BADEST? Huenda hatukijui tukakipata leo hii.
Ni maandalizi tu mazuri ya project nzuri ambazo zinakuja kwa utofauti pia.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo watu wasubiri tu. Zaidi ni maandalizi mazuri yalikuwa.
Sure.
Yeah.
Kwenye ishu ya huyu jamaa anazungumza na vijana mitandaoni mara kibao. Hivi karibuni ametrend na pesa ambazo juu kaweka bukuteni na vimbao na vitu kama hivyo. Anaitwa Mr. Vimbao sasa hivi. Kama kijana ambaye umepitia haso na sasa hivi umejipata na vitu kama hivyo, ukiona kuna mishe kama zile, kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako na unatamani kitu gani hasa vijana wakichukua kutoka kwake?
Sijajua kwenye namna yake ya utafutaji hela yeye amejipanga vipi, lakini inaweza kuwa pia ni njia yake ya kutafuta hela pia. Yaani kinachoongelewa chote ni hela, ili ipatikane hela. So inawezekana yeye kajipata vile kwenye namna ya utafutaji wake wa hela. Sidhani kama ni, yani sijamfuatilia sana kujua kama ni kweli ama si kweli, ndio maana siwezi kuongelea sana. Yeah.
Okay, BADEST mimi niweke sawa. Mimi moja ya collab ambayo naifuatilia kubwa ambayo mimi nimeipenda ni ile uliyofanya Busy Babylon wewe pamoja na Ibra. Ni ngoma kali sana, umeua sana ndugu yangu. Kwanza tumeamini kwamba mpaka Mr. Blue kukupa heshima ile ya kukuweka kwenye collab yake, ameamini uwezo wako BADEST kwa sababu ni msanii wa muda mrefu sana. Heshima ambayo Mr. Blue alikupatia ya kuweza kufanya naye ngoma kali kama ile na ukakaa na ukastil kwamba kazi ikawa nzuri sana. Hebu tuizungumze kwake BADEST.
Kwangu kwanza kilikuwa kitu kikubwa kwa sababu nilikuwa na ndoto. Yaani tangu naanza natamani kuna wasanii ambao nilikuwa natamani kufanya nao kazi. Bahati nzuri ndo Mr. Blue tukafanya naye kazi ya production nikafanya mwenyewe. Kwa hiyo kitu kikubwa yani kwanza kuniamini kama wewe msanii, afu pia production ya ngoma hii tunayofanya utafanya wewe. Kaa kitu kikubwa sana, na nakumbuka tulikuwa tuko sehemu tu hoteli tukafanya mpaka tukamaliza. Ibra naye alikuwa yuko around naye hivyo hivyo. Kwa hiyo ni collab fulani ambayo ilipatikana kwa mazingira fulani ambayo kama yake Mungu Mungu, yani kwamba wao wametukutanisha bila sikujua sehemu na tukafanya collab. Kwangu ni kitu kikubwa sana kwenye muziki.
Yeah.
Yeah.
Kumekuwa na tuhuma nyingi sana, wasanii wengi wanalalamika BADEST. Sijawahi kuipata kwako, lakini nilikuwa nataka nisikilize na wewe pia maoni yako.
Yeah.
Mnawaandikia watu wengi sana nyimbo, lakini malipo au shukrani ambazo zinazorudi baada ya zile ngoma kuwa kubwa hayawi sawa na vile ambavyo mnavyojitoa kipindi ambacho mnawatolea labda kuwasaidia.
Yeah. Kweli.
Yeah, kwako BADEST ilishawahi kutokea? Maana tumeona Marioo ameshamkuta hiyo.
Yeah. Yeah, hiyo ni kweli. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Ni ukiwa mwandishi kupata credit ni ngumu sana. Yaani inabidi bora ujitoe tu kwamba wewe mimi nilipe hela yangu, wewe ukinipa credit usiponipa fresh.
Sure.
Ila kupata ni ngumu sana.
Kwa nini BADEST?
Hiyo sijajua kwa mtu mwingine apende kuonekana kwamba kipaji chake kipo nusu, unajua. Anapenda kuonekana yuko full, yani anaweza kuimba na kuandika. Ila professional ukiwa msanii lazima ukubaliane kuna vitu lazima uvifuate, yani kama mwandishi kuandikiwa nini, ukiwa nini, hiyo ni by professional. Lakini kwa kawaida wewe utachukia, kwamba huyu nikimtaja mashabiki zangu wataona kama bana mimi sina uwezo full. Si unajua? Nahisi kitu kama hicho ndo kinakuwa kinawazingua watu.
Lakini Mimi nashangaa sana, tunaona mziki wetu unakuwa BADEST. Nje ukiangalia nyimbo ya msanii hata mkubwa, hata Chris Brown au watu wakubwa wote ambao wamefanya kazi nje, utaona pale YouTube chini pale wamewekea credit mtu fulani ndo ameandika hii ngoma, produced by.
Yeah. Ndio maana nimesema hiyo, yani hiyo
Kwa nini nyinyi mnashindwa kuweka hivi vitu sasa?
si ndio nasema hiyo by professional iko hivyo, inatakiwa iwe hivyo, yani aandikwe kila mtu aliyehusika kwenye project.
For sure, for sure.
Lakini hiyo ni sijajua, ndio maana nasema mtu mwingine anaweza kuwa muoga au hataki kuonekana kipaji chake kipo nusu. Anataka kuonekana kipaji chake kiko full, anaweza kuandika na kila kitu.
Sure.
Yeah.
Hebu tuizungumzie Summer in BADEST kwa sababu naona muda umetuacha kidogo tu.
Yeah, bana, ngoja tuingie ndani kwanza tukaenjoy kwenye Summer In.
Tuizungumzie Summer in, yeah.
Kama unavyoona tumekuja wasanii ni kibao.
Yeah.
Playlist ni ndefu sana.
Sana.
Kocha msingi tukutane hapo ndani. Enjoy.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukran.
Poa.